Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kama kawaida yetu huzungumzia masuala mbalimbali ya kijamii, ya kiimani na masuala yanayohusiana na afya ya binadamu. Masuala mengi kiujumla, chaneli yetu imekuwa ikijaribu kuzungumzia hayo, lakini leo nitatoa habari hii na natoa kama angalizo, kwa sababu kuna watu wanafikiri wao ndio wana haki ya kuzungumza jambo fulani, au kuna mtu anafikiri yeye ndio ana haki ya kufanya shughuli fulani. Hii dunia sio ya mtu, ni ya watu, na kila mmoja Mungu amempa nafasi yake ya kufanya kile alichojaliwa na Mwenyezi Mungu. Sasa toka wiki iliyopita nilivyoanza hizi mada, kuna kijana mmoja anaitwa Joe Zeno amejisajili hivyo, na tunajua hilo jina ni la uongo au la kihuni. Huyu bwana tumemfuatilia vizuri na vijana wangu wataalamu wa IT, kutokana na matusi aliyonitukana juzi majuzi na jana, tukaona hata hapana, haiwezekani. Na huyu bwana tulimpiga marufuku sisi kwamba hatumtaki kwenye chaneli yetu. Nafikiri kama mnakumbuka nyuma, watukufu wa Kiislamu, huyu bwana tulimkataa sisi kwa sababu kwanza sio shehe, sio padri, sio mchungaji, ni muhuni tu wa kawaida wa barabarani. Nafikiri ni hivyo. Sisi tulimkataa kwa sababu sisi si wahuni. Tukamwambia bwana, sisi hatukutaki. Na hili nalisema wazi, asikie na aone, asije baadaye akatulaumu au mkaja mkatulaumu wadau wetu. Ili napenda niliseme na mnisikize kwa makini. Huyu bwana anapozungumzia mimi maradhi ya sukari, huyu bwana amekuwa akirusha matusi na kunishambulia mimi na kusema ulimwambia hivi Sule, ulimwambia hivi Sule. Sasa nataka nimwambie kama umetumwa na Sule, sina yakini, sina uhakika na hilo, lakini nataka nikwambie kama umetumwa na Sule, utakuja ueleze ukweli kwa huyo aliyekutuma. Na kama unasema nilimwambia Sule, Sule yupo, kwa nini yeye mwenyewe kusimama kusema? Au yeye mwenyewe hajasema? Wewe ni advocate wa Sule? Wewe ni msemaji wa Sule? Hapana. Sasa vipi kama nilimwambia Sule useme wewe? Huoni kwamba wewe huna akili? Kwa nini unataka kulazimisha matatizo? Sasa uliyoyalazimisha nafikiri utayapata. Na nazungumza wazi, wadau wote mnaomba mnielewe. Huyu bwana ametukana, kanitukana sana sana sana, mpaka kijana mmoja jana alicomment akamjibu kwamba wewe unaonekana una chuki tu na Mwaipopo. Amemjibu kijana mmoja. Sasa mimi binafsi huwa nashauriwa, kwanza mwenye mamlaka kunishauri ni shekhe au imamu yote wa msikiti au Muislamu yoyote anao haki ya kunishauri, kuniita au kunipigia simu, bwana Mwaipopo ni kadha kadha, acha hilo. Mimi nitamsikiliza, mimi binadamu. Hata akiwa Mkristo anao nafasi ya kunishauri, hata akiwa padri, akiwa askofu anao nafasi ya kunishauri. Siku moja niliwahi kuzungumza mada fulani, wallahi akanipigia askofu mmoja kutoka Zanzibar na muhifadhi kwa jina, akanieleza kwa busara sana yule askofu, akaniambia hapo umekosea, mimi ni baba askofu na kuunga mkono yote uliyoongea, lakini hili hapo umekosea. Na mimi kweli nikafanya utafiti yakinifu, nikamwambia ni kweli, naomba unisamehe baba askofu, ni kweli nimekosea, mimi binadamu. Yule askofu akafurahi sana, akaniambia basi nakushukuru na kutakia kazi njema, endelea kuzungumza. Niliwahi kuzungumza habari za Dr. Sule miaka mitatu iliyopita huko nyuma. Mimi niliitwa na mashehe na niliitwa na viongozi wakubwa wa jeshi la polisi ambao ni Waislamu wenzangu, walitumia nafasi zao kama Waislamu, wakaniambia acha. Mimi nikaacha, nikamwacha Sule na mambo yake, naye akaniacha na mambo yangu. Sule alikwenda mbali akatafuta askari wa jeshi la polisi ili waje waniataki au wanikamate. Baadaye Sule aliombwa na Waislamu, acheni migogoro, msizozane. Akaacha na mimi nikaacha. Na sikusema kwamba Sule ni kafiri au Sule ni Yahudi. Sijawahi kusema mimi maneno hayo na wala siwezi kusema hayo. Na ninaamini kwamba Sule ni Muislamu na mimi ni Muislamu, na sisemi kwa kujipendekeza, nazungumza wazi. Wala mimi sina ugomvi na Sule. Mimi huwa nikisema nimeshafikisha ujumbe, yamekwisha, yatakayobaki ni wewe na Mungu wako. Sasa nashangaa huyu bwana anataka abebe mzigo wa mwingine ajitwike yeye. Ima ndio namuuliza, umetumwa? Kama umetumwa sema. Ili Waswahili wanasema tusishughulike na mbwa, tushughulike na mwenye mbwa. Kwa sababu kuna methali moja wanasema Waswahili, ukiona mbwa akapanda mti, mtafuta aliyempandisha. Kawaida ya mbwa huwa hapandi mti, inawezekana na wewe unatumiwa hivyo. Na kama masuala ya kutofautiana mimi na Sule, labda wewe ni mshamba hujijui. Waislamu Tanzania tuko zaidi ya milioni 30. Kwa akili yako tutakaa bila kutofautiana? Kutofautiana sio tatizo. Tatizo kupigana, kutoana katika dini, kukufurishana. La pili, mimi sio wa kwanza kutofautiana na Sule. Juzi tu hapa, hata mwezi bado, juzi mashehe wakubwa wanaotegemewa ni viongozi wakubwa katika nchi wa Kiislamu. Mmoja akamwambia mwenzake, unatembea na bastola, hauna hata mwanafunzi mmoja, shekhe gani wewe, unalindwa? Na yeye akajibu akamwambia, wewe mshamba. Au si mashehe waliofanya hivyo? Mbona mishipa ikuwatoka? Kwa hiyo Waswahili wanasema ndege wote walia, akilia bundi uchulo. Maana gani namna hii? Acha hilo. Kipindi cha nyuma ilikuwa ni kampeni za Dr. John Pombe Magufuli. Kuna maneno shehe mmoja aliyasema, shehe mmoja akamshambulia sana huyo shehe, na baadaye yule shehe naye akajibu. Alikuwa ni shehe kiongozi mkubwa wa Uislamu nchi ya Dar es Salaam. Akamwambia, umeacha kuvuta bange? Na wote hawa ni wasomi wa dini, wanatoa fatwa kubwa za kidini, lakini baadaye walisuluhishwa wakapeana mikono yakaisha. Hao ni wanavyoni, itakuwa sisi wahubiri wa kawaida? Kwa kama una lako jambo, sasa mimi nafikiri utakuja kulieleza baadaye utakapoitwa. Bahati nzuri bwana Joe Zeno unavyojiita, lakini tumekusearch jina lako, tumefuatilia namba yako mpaka eneo unalokaa. Utaletewa summons na idara maalumu na vyombo maalumu ambavyo vinashughulika na ukamataji. Utakwenda ukahojiwe, uthibitishe hayo, na kama kuthibitisha, hatua kali za kinidhamu utachukuliwa. Mawili walichoniomba nikueleze, ima uombe radhi kupitia YouTube hiyo hiyo ulipotukania, yatakao yamekwisha. La, kama hutaki kuomba radhi, wallahi nakwapia utakiona kilichomtoa kanga manyoya ya shingo. Mimi sio muhuni kama unavyofikiri. Mimi ni mtu mwenye akili, najiheshimu, nina familia na kuna watu nyuma yangu wanaoniheshimu, na nina jopo la mashehe wanaoniheshimu na mimi nawaheshimu. Nataka sasa nikutie adabu ili ujue hii ni nchi iko huru. Na hii ndugu zangu wa Tanzania na Waafrika kwa ujumla, nataka nilizungumze na hili kidogo. Waafrika tuna matatizo makubwa sana. Tupunguze roho ya husda. Kinachomsumbua bwana Joe Zeno ni husda tu basi. Hakuna aliyekukataza usiuze dawa za sukari, hakuna aliyekuzuia uza, na mimi hakuna aliyenizuia niwatangazie wanaohitaji sukari. Angalieni akili za Waafrika, nataka nikuelezeni muone kwamba ni watu ndio maana tunasababisha migogoro isiyokuwa hata na maana yoyote, kuingia kwenye matusi, kutukana watu. Mfano juzi nimemwona kijana mmoja kule Mbeya anachukua picha ya Rais Samia Suluhu Hassan anaichana, anaikanyaga na huku akimtukana rais. Jana nimeangalia kwenye mtandao juzi, nimekuta yule kijana ameshakamatwa, anahojiwa, yuko pale Mbeya polisi. Sasa nikajiuliza, huyu mtu ana akili kweli? Hivi kwa akili ya kawaida tunaweza kumtukana rais kupitia mitandao afu usipatikane? Unaweza kumtukana rais ambaye ni kiongozi namba moja katika nchi, vyombo vyote vya ulinzi na usalama viko chini yake. Hata ukalale kwenye shimo la muhanga, hata ukalale juu ya anga ya ndege, utakamatwa tu.
Kuna vitu havichezewi vijana, mtapoteza muda. Waafrika kutafuta umaarufu ni ujinga, na anayewatumia mtapoteza mwelekeo kabisa. Rais hatukanwi, wallahi nakwambia ni rais hatukanwi, makamu wa rais hatukanwi, waziri mkuu hatukanwi. Hata mkuu wa wilaya ukimtukana ana mamlaka makubwa. Labda mtukane mwenyekiti wa serikali za mitaa, kwa sababu yeye mnyonge ana mtatu. Kwa hiyo ndugu zangu wa Afrika, tupunguze mambo ambayo hayana maana yoyote. Mfano wa pili, nimeona juzi maandamano pale Kenya na vijana wanaita Gen Z. Wameingia bungeni, wamechoma moto ofisi sijui ya gavana ile. Wameingia bungeni, wamevunja bunge, wakaingia, wakala chakula cha wabunge, wakakaa kwenye kiti cha spika, akavaa koti la spika, wakaiba ile fimbo ya bunge inaitwa sewa, sijui sewa. Sasa ukiuliza, hayo ndio malengo ya kumuondoa rais? Hayo ndio malengo ya maandamano? Huoni kwamba na wewe ni mhalifu? Yaani unaondoa uhalifu, unaondoa kero kwa kuongeza uhalifu. Huoni kwamba wewe mhalifu? Nataka niwaeleze hata wazazi wa Kenya mwelewe. Wa Afrika, nataka niwazungumze wa Afrika, tuna shida. Kama tubadiliki tutabaki kila mwaka tunalaumiana kukimbizana mabarabarani. Niliona mzazi mmoja analalamika mwanae ameenda kwenye maandamano, alisema mwanangu amekufa. Hivi kwa hali ya kawaida tu, kwa hali ilikuwa imefikia Kenya, hata kama ni wewe watu wameataki nyumbani kwako au watu wanakwenda kuvamia ikulu, ikulu inavamiwa kweli ikulu. Baada ya hapo watu wakitoka hapo waende kambi ya jeshi, waachwe tu. Kwa nini msiwakanye watoto wenu wasiende? Alafu unalaumu kufa. Huoni kwamba mtu hana akili katafuta kifo yeye mwenyewe? Kama ni kupinga bili ya finance, Ruto alisema, mimi sio Mkenya lakini naeleza akili za Waafrika zilivyo. Ruto alisema basi nimecancel, nimeiondoa, sipitishi hiyo bili. Watu wakaleta miamko mingine wakasema Gen Z, tunataka sasa uondoke Ikulu. Rais anaondolewa na maandamano. Na kwa mujibu wetu sisi Waislamu, ulizeni hata wanavyuoni huko Kenya duniani, aondolewi kwa maandamano, ni haramu. Hata maandamano kwa mujibu wa Uislamu ni haramu. Ukifa ukiwa kwenye maandamano, usijihesabu umekufa shuhada, umekufa shahidi, utakwenda kwa Mungu kawajibike kwa kuidhulumu nafsi. Yaani hili nakwambieni kabisa, msijidanganye vijana. Huyu aliyekufa juzi ni Muislamu na amezikwa Kiislamu. Wao wanajiona wanazika watu kishujaa, mnapoteza muda. La pili, Gen Z ni vijana wa miaka 18 kama mlivyotuambia mpaka 30. Hawa vijana wa miaka 18 wanaharibu mali zao wenyewe. Nimeona wanachoma magari ya polisi, wamechoma ofisi ya gavana, bunge wamevunja na kadhalika. Uharibifu wote mnaofanya ni kodi yenu. Baadaye pesa yenu badala ya kuleta madawa itaenda tena ikakarabati hivyo vitu. Hamuoni nyinyi watu wa ajabu? Haya, Ruto leo aseme ondoke Ikulu, utakawe kijana wa miaka 18 Ikulu? Unapolazimisha kwamba simtaki Ruto aingie rais mwingine, inaingia akilini? Kuna rais wa namna anaweza kaingia Ikulu? Inaingia akilini? Sababu Ruto amechaguliwa kisheria. Rais aondolewe kwa maandamano. Kama humtaki, subiri wakati wa kura ikifika, usimchague, hatoshinda. Mtamchagua mtu mnayemtaka atakaa Ikulu. Mimi nakuelezeni live, Waafrika acheni kutumika. Acheni kwa mnatumiwa, mnavuruga nchi zenu. Na ukiangalia tatizo lingine, Gen Z ni vijana tu mlioandamana. Wakenya wote wako milioni karibuni 50 na kitu au 60. Wakenya wote wote ni zaidi ya milioni 50. Vijana mlioandamana Nairobi, mtu akiangalia kwa umakini kabisa na kwa utaratibu, hata 10,000 hamfiki. Na miji iliongoza kwa maandamano ni Nairobi, Kisumu, Kakamega, Eldoret, Nakuru. Ilionyeshwa maandamano na Mombasa kidogo. Lakini wale wote mlioandamana miji niliyoitaja, hata 20,000 hamfiki. Sababu maandamano ya watu 10,000 si mchezo. 20,000 hamfiki, au 30,000, hata 100,000 hamfiki. Sasa hawa Wakenya wote ambao wametulia hawana haki na wao ya kusikilizwa. Inawezekana wao wanampenda Ruto, walimchagua Ruto. Kwa kweli nakwambieni vizuri kabisa, Waafrika wenzangu, tunajizalilisha sana. Tunaonekana si bado yani bado ni watu wa ajabu. Samahani kwa kutumia lugha kali. Bado tunatumiwa karne hii ya kuvuruga nchi yako wewe mwenyewe. Unapambana na askari ambaye unamlipa kodi yako wewe, na askari anakoki bunduki, anapiga juu shiki, anakuua kwa risasi ulionunua wewe mwenyewe kwa kodi yako, inarudi kukua. Wewe ni kama jambo la ajabu, ile risasi ni bora ingemuua adui anataka kuja kuwadhuru wa Kenya, lakini inarudi kwako kukuua wewe Mkenya. Huwezi kufikiri tu. Alafu kwa kumalizia hii issue, hebu fikirieni nyinyi wa Kenya. Unajua mwezi kuwa mnajivuruga bure. Fikirieni. Huyu Ruto alikuwa ni makamu wa rais. Rais alikuwa ni Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta alikuwa na vyombo vyote vya ulinzi na usalama. Vyote alikuwa navyo. Uhuru Kenyatta alikuwa anamtaka Odinga. Alikuwa anamtaka Odinga na ndio mtu wake, mpaka leo anamtaka Odinga. Ruto alikuwa na watu wake, ina maana Ruto alikuwa akipingana na rais wake. Hivi inaweza kuingia akilini kweli mtu ambaye hana serikali, serikali yote mpaka mkuu wa majeshi yuko na rais, huyu mtu mpaka afanye njama, aibe kula, ashinde, atangazwe, ambayo tume huru ya Kenya ni tume kweli kweli. Hivi kweli inaingia akilini? Inaingia akilini? Nyie muone huyu mtu labda alikuwa anaongea na Uhuru. Hivi nyinyi mnajifunza kuna nini hapo? Nyinyi hamuoni mnasababishwa matatizo ya bure? Kama kweli ameshinda au kama ameiba kula Ruto, hamuoni kwamba Ruto ana akili nyingi sana? Anao uwezo wa kuongoza. Kama kaiba kula kwa kweli, na yeye alikuwa ni mpinzani anaipinga serikali, anampinga rais, rais ambaye ana vyombo vyote vya ulinzi na usalama, rais amedelay mpaka kaibua kula na mpinzani. Hamuoni kwamba Ruto anao uwezo mkubwa sana kuongoza Kenya? Kuna sababu gani ya kumuondoa huyu mtu? Na kama hakuiba, ameshinda kihalali, uchaguzi ulirudiwa tena kwa oda ya mahakama. Huyu bwana mnasema ameiba, akashinda tena kupitia mahakama. Jamani wa Kenya, hebu mfike sehemu mjitambue. Hivi kweli ndio mnasifika, ndio elimu hizo mmesoma, ndio elimu hiyo kweli? Sababu mimi najua maana ya elimu sio vurugu. Elimu ni hoja. Elimu ni maarifa. Elimu ni msaada kwa umma. Sasa hapo mnawasaidia watu kweli Kenya? Ndio elimu hiyo. Mimi ni wasifu sana wa Tanzania. Watanzania mmesoma. Na kwa pia ni kwa dini ya Mungu. Watanzania elimu mnayo na tunayo. Tuna maarifa makubwa sana ya kufikiri. Huwezi ukatuingiza barabarani sisi eti kwa kumuondoa rais. Rais aondolewe na maandamano. Yaani nyinyi mkiandamana ujue mnaandamana kwenda ahera. Unaandamana kwenda ahera. Hiyo Hegi ni yamkini. Kama kwenda Hegi, nyinyi hamjifikiri wa Kenya wale watu walikufa wakati ule wakachomwa makanisani, watu wamekufa zaidi karibuni 1000. Mpaka leo watu hawana makazi kwa Kenya. Wakimbizi wakapatikana wakaja Tanzania hapa. Aya, hiyo Hegi ilivyomkamata Ruto alifungwa. Uhuru Kenyatta alifungwa. Sasa kama hakufungwa kwa kuuawa watu karibuni 1000 au 2000, sasa hivi akiua watu 100 ndio atafungwa? Badilikeni wa Afrika, acheni kutumika. Kenya ni nchi yenu, nyinyi ni majirani zetu, ni ndugu zetu. Badilikeni, iacheni Kenya. Mtawala ondolewi kwa maandamano wala kwa kwenda Ikulu. Mnatafuta matatizo. Sasa nirudi kwa ndugu yangu Joe Zeno, nimekupa warning mawili. Uombe radhi, kama utaki subiri, utakiona kilichomtoa kanga manyoya ya shingo. Wallahi nakuapia, ili nikutie adabu. Mimi sina ugomvi na Sule. Mambo ya Sule usiniletee kwenye YouTube yangu. Ana YouTube yake, ana mambo yake, ana haki ya kutangaza dini yake na kutangaza tiba zake. Yeye ni Muislamu, Muislamu. Sina ugomvi kabisa na Sule. Mimi huwa nikishasema nimesema. Lakini ukweli mimi nitasimamia haki na nitaendelea kuisomea haki. Kwa usitaki kunichonganisha mimi na Sule. Waislamu tunatofautiana, hatugombani. Tunatofautiana tu. Kwa wewe endelea kufanya mambo yako. Kama ni msemaji wa Sule niambie. Kama umetumwa na Sule niambie. Lakini mimi sijakorofishana na Sule wala Sule hajanivunjia heshima wala hajanitukana. Siwezi kuendelea na mtu ambaye amekaa kimya. Kukaa kimya ni kukubali kosa, kukaa kimya ni kudharau, kukaa kimya ni kukataa migogoro. Kwa hiyo yote tafsiri inaweza kuwa kwa Dr. Sule. Kwa mimi sina ugomvi na Sule, usinichonganishe na Sule. Na mheshimu Na yeye ananiheshimu. Yeye ni Muislamu na mimi ni Muislamu. Akifa nitamzika na mimi nikifa atanizika. Sijui yeye nafsi yake juu yangu, lakini mimi sina ugomvi na Sule. Sasa Bwana Joe Zeno unasema kwamba hebu naomba tumsikilize huyu mtu ndugu zangu, ili tupate faida na ukweli. Tumsikie huyu mtu ambaye alikuja wiki iliyopita kuchukua dawa ya sukari kwangu. Sasa msikilizeni huyu mtu.
Shehe, mimi ni yule mtu wa Morogoro ambaye nilikuwa nimetumia zile dawa ambazo ulizonipa kwa tatizo la sukari. Sasa hivi nashukuru, naendelea vizuri, hata kanisani nakwenda, naona, ila Jumamosi nitakuja nitakuletea ile pesa ambazo iliyobaki ya dawa. Asante sana bwana Shehe kwa huduma yako.
Aya, nafikiri tumemsikia. Huyu ni kijana mmoja kutoka Morogoro. Alikuja ameoza mwili, amekwisha na sukari. Wallahi billahi, Mungu shahidi. Akaja nikamweleza bei, akaniambia shehe, mimi sikupi hela yote. Nikamwambia lipa tu nusu, chukua dawa nenda. Leo kanitumia clip hii, anasema alhamdulillah, alikuwa hata kanisani hawezi kwenda. Ameletwa kwangu, ameshikwa. Kashikwa mpaka nilitaka kuogopa kumpa dawa. Nikamwambia wewe sio sukari tu. Akasema shehe ni sukari. Leo hii anasema alhamdulillah dawa imemsaidia. Sasa mimi nikufuate wewe Bwana Joy. Acheni chuki wa Afrika wenzetu. Hivi mimi ningekuwa ni mzungu natangaza dawa hapa, singeniamini wewe? Ningekuwa mimi mzungu hapa nimekaa natangaza dawa. Ila hoja inakuumiza mimi Mwafrika. Kwa kweli Waafrika tufike sehemu tubadilike. Acheni kwa mnanunua migogoro ya kipuzi. Ndio nimesema vijana wa Kenya, acheni kwa mnanunua migogoro isiyokuwa na maana. Katika vurugu zote za Kenya, sijaona mtoto wa Ruto, mtoto wa Odinga, sijaona mtoto wa governor yoyote, mtoto wa senator yoyote, sijaona mtoto wa MCA yoyote. Ni ninyi tu jua kali maskini. Tena wengi nimeangalia mnatoka Kibera, mnatoka Mathare, mnatoka Korogocho, mnatoka Kariobangi, ndiko mnakotoka. Sijaona mwandamanaji ametoka South B, South C, Alingamo, Parklands, Westlands, sijaona. Au nimeona kama tajiri. Mimi Nairobi nimekaa naijua. Sijaona. Wote naona jua kali. Na maisha haya ndugu zangu, hata Watanzania mjue, Mungu ndio analeta maisha, sio rais, sio mwanadamu. Rais ni sehemu tu ya kutumiwa, kwamba yeye tumemweka pale kama kulinda rasilimali za nchi, kututengenezea miundombinu ya nchi, kuturahisishia na bunge lake na mawaziri na watendaji wake wote wa serikali, baadhi ya mambo, kuleta madawa na kadhalika na kadhalika. Na maisha, hata leo nilikuwa naongea na dada yangu moja yuko Omani, tulikuwa tunaongea kwa grupu yetu na mwingine yuko Marekani. Wallahi wao wenyewe wanasema hata Omani sasa hivi maisha ni magumu mno. Marekani hiyo ndio siseme. Marekani kazi zipo chungu mzima, lakini ukifanya unafanyia kazi ya kula tu chakula na renti ya nyumba. Ukishalipa pango, ukiweka chakula ndani, mwisho wa mwezi hela yote imekwisha. Mpaka leo hii kuna baadhi ya Watanzania wanashindwa kurudi Afrika kwao. Watarudi wana nini? Ukaenda South Africa hapa, nendeni mkaone vijana wote South Africa meno nje. Kazi yao kubwa Watanzania walioko South. Kama anasema Mungu ni shahidi, wallahi wa billahi wa tallahi. Wengi vijana wa Kitanzania, wa Kiganda, wa Kikenya, walioko South Africa, wa Nigeria, asilimia kubwa wanauza bange, wanauza cocaine, ni watu wahuni, wanalala wengine nje, hawana maisha. Wale vijana wenye maisha kidogo, kimkuta Mtanzania na maisha ni kinyozi. Huyo ndio ana maisha sasa, kinyozi. Lakini jua kali watu, sisemi yote, lakini wako kwenye maisha, lakini maisha yenyewe ya kuungaunga, ya dhiki. Afrika gani yenye maisha nyinyi mnadanganyana? Ukiniambia Ruto kaleta hali mbaya, kwani wakati wa Moi Kenya mlikuwa na maisha? Mlikuwa na maisha gani Kenya? Kenya tunaijua, tajiri tajiri, maskini maskini. Kuna watu nimekwenda wakati wa Moi, mimi nimekwenda wakati wa mzee Kibaki, nimekwenda wakati wa huyu rais aliyetoka Uhuru Kenyatta, nimekwenda. Kwani Kenya, nakuulizeni, ni mwaka gani mliwahi kuwa na maisha ya kusema Wakenya sasa wanakula na kusaza? Wakenya wote wana maisha mwaka gani? Ukisema hali ngumu, nyuma ulikuwa na gari ngapi, una nyumba ngapi ukauza? Tuele hata Tanzania, hata hapa Tanzania. Kwa ndugu zangu, tusidanganye watu. Waafrika tuwe na akili. Namaliza kwa tukio la ugonjwa wa kisukari. Ndugu zangu, sukari.
Ni ugonjwa hatari sana. Huyu bwana alikuwa amekwisha, lakini Mungu kajalia sasa amesimama. Kwa wewe kama unayo sukari, wewe nipigie simu, utapona kwa uwezo wa Mungu. Narudia tena, hata baadhi ya vyakula nitakuelekeza. Na hasa mtu unamkuta na sukari anakula minyama miekundu, red meat. Red meat haifai. Na katika magonjwa na sababu ambazo zinafanya mtu anaoza figo, ikiwemo sukari, inakuozesha figo mara moja. Tatizo la pili, mtu mwenye sukari kutokunywa maji. Kwa siku unatakiwa unywe maji lita 1, 2 mpaka 3 kati ya hizi lita usikose. Umekunywa maji madogo sana basi kwa siku uhakikishe umepiga lita 1.5. Au ndio maji ya madogo. Lakini maji ya kawaida mpaka lita 2, 2.5 mpaka 3 sio mbaya. Lakini yasizidi sana, yakizidi sana maji na kwa mwanadamu bado yataleta matatizo. Tatizo lingine, mtu ana sukari anavuta masigara, anakunywa mapombe, inakwenda kuua figo. Kwa kama unahitaji huduma yetu, namba zetu za simu ziko hapo. Ukiwa nje ya nchi tutakutumia dawa yetu kwa DHL, wala sio wasiwasi. Ukiwa ndani ya nchi mkoani tutakutumia kwa usafiri wa gari. Ukiwa Dar es Salaam nitakuelekeza utatupata vipi au utaipata vipi dawa. Kwa hiyo sukari ni ugonjwa hatari. Sizungumzi kwa kukutisha, nenda kamuulize daktari wako atakueleza. Lakini alhamdulillah dawa ya miti tumekwisha izindua. Mtu yeyote anayehitaji anaweza akatuona. Mimi nafikiri nimemaliza. Huu ndio usemi wangu wa siku ya leo, siku ya Alhamisi kuamkia kesho Ijumaa. Bwana Joe Zeno, nilishakukataa kwenye chaneli yangu. Sasa kama bado unang'ang'ania, ina maana wewe kuna kitu unanitafuta, na kama unanitafuta umenipata. Mimi ni mtu mzuri sana, unijui tu. Ni mtu mmoja mkweli, mtu mwema, mtu mwadilifu. Sitaki nijisifu, lakini walio karibu na mimi wananijua, na ni mtu mwenye msimamo na ni mtu mkali sana, huwa sipendi kuchezewa akili yangu. Ndivyo Mungu alivyoniumba hivyo, siwezi kujibadilisha hiyo tabia. Kwa hiyo yeyote anayehitaji huduma yetu ya kujitibu ugonjwa wa kisukari, tutamweleza gharama na namna ya kumtumia hizo dawa zetu. Watu mlioko nje ya nchi, sukari na kumalizeni, kwa sababu vyakula vyenu vyote vimeshakaa kwenye mafriji, yani mnakula makapi tu, hamna chochote mnachokula, mradi mshibe tu. Hata nyinyi wenyewe mtakubali na hilo. Mimi niwashukuru, na lazima nikuulize sukari yako, umri wako, ina muda gani sukari, ni sukari aina gani, lazima tujue. Na kuna sukari zingine kama nilivyosema jana za kulogwa, unalogwa tu sukari, unalogwa ukimwi. Mimi niseme mwisho wa kipindi ndio mwanzo wa kipindi. Usiache kusubscribe, kucomment na kushare channel ya Sheikh Mwaipopo, utaendelea kupata mambo mengi ya maana na ya heri. Nikushukuruni sana. Hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.